Ambapo tunapatikana at Look Up TV. Tuma jina lako, arafa yako, unatutazama kutoka wapi, kauli yako tutakuwa tunaisoma kadri tunavyoendelea na taarifa hizi. Leo kwenye makala yetu ya Sauti ya Mwananchi tunakuuliza swali, je, umesherekeaje sikukuu ya Pasaka? Mwanahabari wetu Maureen Bosire ametuandalia kauli za Wakenya.
Sikukuu ya Pasaka ni siku ambayo Wakristo wote hufanya kwa ukumbusho wa kufufuka kwake Yesu Kristo siku tatu baada ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Leo hii tuko maeneo ya Kawangware tukitaka kujua wakazi wa Kawangware walisherehekea vipi Pasaka yao.
Sikukuu ya Easter nilisherehekea na watoto wangu, niliweza kuwapeleka tu out kidogo washerehekee. Mbali na hayo, mimi ni mfanyikazi nauzanga kuku, na wakati wa Easter kama hii ndio watu wananunuanga kwa wingi. Lakini kumekuwa na changamoto ya uchumi sababu sales zangu venye nilikuwa nimestock Easter yote nimeuza kuku 5 na nilikuwa nimeleta kuku 46.
Sherehe ya jana Easter ilikuwa mzuri, watu walisherekea, pia mimi nilisherekea na familia yangu kanisani. Tukasherekea kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake.
We are celebrating the Eastern celebrations. We can remember the way our Lord Jesus Christ was sent to the earth to die for us at the cross, and also the resurrection of the Lord. And the resurrection of the Lord usually helping us to know the reason why the Lord was sent to us, that we may be saved from sin, so that we may be able to overcome the enemy, who is the devil.
Leo ni siku ya Easter. Nafikiria mambo iko sawa, juu sisi tulisherehekea vizuri, ingawaje hali bado ni ngumu. Ndio maana bado tuko kazi tunaifanya, ndio mtu apate angalau kitu anaweza kula. Ndio maana unapata watu wengi hawajaweza kutoka kwenda sherehe za Easter.
Sijasherehekea hata kidogo. Hakuna pesa, hakukuwa na kazi, watu wamesota.
About the Easter, the holiday, nilikuwa nimetulia home, but it was a day whereby we have to reach to other friends through the gospel of the Lord. Now, like the scripture says in John chapter 12 verse 32, that once we exalt his name, he'll be able to draw men by himself. So it was a chance that us, kama mimi Ronald, I took a chance pale nje na nikafikia wengine kupitia injili ya Mwokozi Yesu Kristo. Once we indulge, once tukipelekana na safari ya wokovu Yesu Kristo, it'll be better. It's the one working us. I'll finish this last scripture. Ecclesiastes chapter 11 verse 5. It says, as the wind blows, nobody knows where it blows and how it looks like. And that's the way a son is formed in a mother's womb does not know how it is formed. That is how we don't know the plans of God concerning our life.
Kusherehekea kwa hii holiday ni balaa. Hakuna pesa, serikali imeficha pesa, hatuna pesa kwa mifuko yetu, tumehangaika, tunashinda njaa. Sio kama vile kitambo tulikuwa tunakula, unapata kachai, hata unapata kapombe kidogo unaonja. Hii imeficha pesa, hatuna hata any otherwise. Tafadhali Mheshimiwa Rais, watengeneze uchumi, maisha at least ikuje kiasi, ndio tupate kujimudu kimaisha. Hangaiko zaidi, tunateseka zaidi, hata hakuna holiday at Easter ati nini wapi na wapi, ni njaa tupu. Wakenya tunalia.
Naam, hayo tu ni baadhi ya maoni ya wakazi wa Kawangware, wengi wao wakisema kuwa hawakuweza kusherehekea siku ya Pasaka kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Maureen Nyakerario Bosire, Runinga ya Look Up.
Na baada ya